Naam, mtazamaji wa Bongo5, bado tupo kwenye record label au tunasema kampuni ambayo sasa hivi inafanya kazi na Q Chief, Q Chillah, baada ya yote yalikotokea. Alikuwa anazungumzia tu mtu kutoka baada ya kusikia matatizo ametoka Marekani, kama sikosei amekuja mpaka Dar es Salaam siku moja baada ya kusikia ile tatizo, na nia yake tu ni kumsaidia na kuangalia tu namna gani anaokoa kipaji na kupeleka mziki mbele. Habari yako kaka?
Salama kabisa, nashukuru.
Labda unaweza kujitambulisha kwa tutambueje?
Kwa majina naitwa Warren Bright. Ya, mimi ni Mtanzania na naishi Tanzania, na labda kwa kifupi tu nilivyoeleza kama alivyoelezea mwenyewe Q Chief ni kwamba nilikuwepo nje kikazi. Mimi ni mfanyakazi, nimeajiriwa, kwa hiyo nilikuwepo nje kikazi, na niliposikia tatizo lake, kwa hiyo niliweza kuzungumza naye na nikaweza kufanya ile process, kwa sababu nilikuwa niko katika mazingira ya kikazi, lakini nilikuwa nahitajika pia kurudi nyumbani Tanzania. Kwa hiyo nikaona nichukue nafasi hiyo pia kuweza kukutana naye na kujua ni kwamba tunaweza tukazidi kusonga mbele vipi katika kumsaidia kwenye kazi yake.
Huenda Watanzania hawajui Q Chillah alikuwa yupo katika hali gani, lakini wewe ulichukua nafasi mpaka kumfanyia counseling. Ulimkuta katika hali gani Q Chillah, watu wasijue?
Nilimkuta katika kipindi ambacho ni kigumu, ambapo alikuwa amepoteza tumaini, alikuwepo na siku zote kwenye maisha unajua unapopoteza tumaini ni kwamba mimi binafsi naamini kwamba tumaini ndio silaha pekee katika vitu vyote ambavyo unakuwa uko navyo katika maisha, na ndio silaha ya mwisho. Sasa yeye hata ile silaha yake ya mwisho alikuwa ameipoteza. Kwa hiyo nilivyozungumza naye, ilikuwa ni vigumu kuweza kumconvince kwa sababu alikuwa ameshakata tumaini kabisa na alikuwa ameshafikia katika maamuzi ya mwisho kama alivyokuwa amezungumza katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo hata kiafya kuwa katika afya nzuri, kama unavyojua mtu anavyokuwa stress, anavyokuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo hakuwa katika hali nzuri kiukweli, kwa namna moja au nyingine naweza nikaongea kwa njia hiyo. Kwa hiyo nilijitahidi kuweza kukaa naye, kuzungumza, kujua tatizo liko wapi, amekwama wapi na what is the way forward, kwa sababu niliweza kufikiria mbele zaidi, na ni mtu ambaye nimemfahamu kwa kipindi cha muda mrefu, na nikamchukulia tu as a friend, as a brother, na nikuona kwamba kuguswa tu ile nafsi binafsi kwamba unafikiria kwamba hivi kesho na kesho kutwa nitakuwepo tayari kuandika kwenye mitandao kama rest in peace, lakini ni kitu ambacho kiko kwenye ndani ya uwezo wetu ambao tunaweza kusaidia, kwa sababu ni kitu ambacho nilifikiria kwamba wasanii wengi ambao wanakuwa wanafikia katika hatua ya namna hii wanakuwa wanaingia katika msongo wa mawazo, wanaingia katika mambo, tabia ambazo hazikubaliki katika jamii, na mwisho wa siku ndo tunakuja kuwa tunaona kwamba tunawapoteza. Kwa hiyo kwamba nikaona kwamba ni yuko kwenye nafasi ya kuweza kumrudisha, ana uwezo, jamii inamkubali, ana mashabiki wazuri.
Tunaendelea, ukaamua
Ya, kwa hiyo nikaamua kuweza kukaa naye kwa ukaribu, kuweza kumfanyia counseling, mental mbalimbali ya maisha kwamba yanakuwepo vipi, kwamba changamoto ziko kwenye maisha na watu wengi wamekuwa wamekumbana na changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo jinsi gani ya kuweza kumsaidia kwamba kuweza kurudi katika nafasi yake na jinsi gani anavyoweza kukubaliana na changamoto ambazo zipo. Na kama alivyoeleza ni kwamba maamuzi ya kusema kwamba kufanya ibada kumrudia Mwenyezi Mungu, naamini kila kiumbe, kila mwanadamu kwamba tumeitwa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakufanya maamuzi ambayo sio ya busara, ni maamuzi sahihi aliyofanya, lakini niliamini kwamba kwa maamuzi ambayo ameyafanya anaweza akaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia akiendelea kuifanya kazi yake kwa ufasaha. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona kwamba ni kizuri, lakini anahitaji kuwa encouragement, kuweza kushikwa mkono na kuweza kupata mwongozo ambao ni sahihi. Yeah.
turudi tukiangalia soko la muziki wa Tanzania kidogo limebadilika, ni lile lile kwa sababu labda tu teknolojia imebadilika, sasa hivi wasanii wanafanya vitu tofauti. Na Q Chillah si kwamba alikuwa afanya vitu tofauti, anafanya vitu tofauti, labda tu ni ile tu kutasema consistency ya kuendelea kufanya vitu vile kwa muda mrefu. Hilo mmejipangaje? Kwa sababu tukiona kazi ya kwanza tutarejee sasa Q Chillah na namna gani, kuanzia kwenye branding, muonekano, appearance.
Nadhani kitu kikubwa zaidi ni kwamba kama ofisi na kama msanii, hivi vitu tumekuwa tukiweza kuvizingatia. Ni kwamba kazi ambayo anaitambulisha au tutakayoitambulisha sio kwamba ndio kazi ya kwanza. Ziko kazi ambazo Ni nyingi zaidi ambazo zimeshafanyika, lakini unafikia wakati kwamba lazima kimoja kiweze kutoka kuweza kuruhusu kingine. Kwa kuna kazi ziko nyingi amefanya na maproducer mbalimbali na ni wazuri na kazi zote ni nzuri, na mimi jamii yenyewe itaweza kuchukua nafasi ya kuweza kuevaluate zaidi. Lakini tukiongelea kuhusu mambo ya kumbrand yeye kama yeye, nadhani kama ofisi na kila project inakuwa ina strategic planning yake, inakuwa ina approach zake, inakuwa ina branding guideline na style zake, kwa sababu changamoto ni nyingi. Kuna mtu ambaye anataka amuone yeye kama hivi au awe kama yule au kama yule. Ni kitu ambacho speaking from the professionalism ya mambo ya branding na selling identity, mimi I don't advise hivyo. Ni kwamba kila organizations, kila ofisi inakuwa ina branding identity yake, na ndio maana tukienda kwa ukubwa zaidi, tuingie tu kwenye media kwamba inavyotangaza media fulani sivyo inavyotangaza media fulani, kwa ile organizations culture. Kwa hiyo as Alfa Chain International kwamba tuna organization culture yetu ambayo ipo ya kuweza kumuona kabisa kwamba kama msanii ambaye alishakuwepo, ambaye yupo na ambaye amerudi katika game vizuri, kwamba tuna brand vipi aweze kutambulika vyema zaidi katika jamii yake na mzunguka, lakini pia katika ngazi mbalimbali za nje na za kimataifa. Yeah. Kwa hiyo nadhani ameonekana na wako wengi ambao wameadmit sasa hivi kwamba wamemuona katika muonekano ambao ni tofauti, si katika mziki tu, lakini katika nidhamu. Tukiongelea discipline ni mambo mengi unapoongea na jamii na ukuzunguka, lakini mavazi ambayo unakuwa unaongea na watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo hamtarajii kumuona Q Chief ambaye yuko katika mtazamo ambao ni tofauti na yule ambaye walikuwa wamemzoea. Yeah.
Kama ulivyozungumza, kazi yake inatoka tarehe 20. Ndio. Tarehe 20 inatoka, ni video na mmefanya na Msafiri. Wewe umeshiriki, tulizungumza na Q Chillah akanizungumzia umeshiriki, yani as management umeshiriki kwenye kuandika, kwenye kuangalia kitu gani ambacho kinaenda kutoka. Q Chief ni mzuri pia kwenye kuandika na kuimba, tumeshamzoea miaka mingi. Hakuwa kwenye ugumu, na kwa nini mlifikiria hivyo?
Nadhani inafikia wakati kwamba ili kuweza kubuild ile mutual understanding na jamii ambayo inakuzunguka ni kwamba ni lazima uweze kushare. Mimi ni mtu ambaye sehemu kubwa kabisa naamini kwenye content, na hasa tukiongelea sisi ambao wengi tuko katika maofisi ni kwamba tunaamini kwamba kufanya kazi kama team, kwamba regardless kwamba uko kwenye cheo gani, uko kwenye nafasi gani, kwamba kazi unayoifanya kwamba iweze kupitia katika mikono mbalimbali ya watu kwa ajili ya kuweza kupata zile ladha tofauti. Kwa hiyo ni kweli ana uwezo huo mzuri na ana uwezo ule mkubwa, lakini kufanya kitu ambacho watu wengi waweze kukizoea na kukipokea ni kwamba tumeona kwamba ni vyema kuweza kushirikiana kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba naamini kwenye content, na tumekuwa tuna changamoto nyingi ambazo kwenye mziki ambao tunakuwa tukiuona kwa Tanzania kwamba either msanii anaweza akatoa, lakini serikali yetu kupitia chombo husika labda kama BASATA kinaweza kisipendezwe. Kwa vitu kama hivyo vyote tunakuwa tunaviangalia. Haina maana kupoteza muda, kupoteza resources ambazo uko nazo, alafu kesho na kesho kutwa wimbo unakuwa kwa njia moja au nyingine unakuwa haukubaliki katika maadili ya Kitanzania au katika jamii. Kwa vyote hivyo tumekuwa tukiviangalia tukiongea kwenye upande wa content, lakini sio mimi peke yangu, producer ambaye nafanya naye kazi wamekuwa wakishiriki kwa njia moja au nyingine kuweza kushape, kuhakikisha kwamba content inakuwa inakaa vizuri. Yeah.
Labda tusiende mbali sana, la mwisho, Q Chief au kukutana naye sehemu yoyote kabla hii kukutana naye na kuanza kumsaidia, au mliwahi kumiti before?
Kipindi cha nyuma naweza nikasema kwamba mimi ni miongoni pia wa watu ambao nimeweza kumshuhudia Q Chief akikua na mpaka hapo alipo. Na sema hivyo kwa nini? Kwa sababu kipindi cha nyuma nilishawahi kufanya kazi kwenye media mbalimbali Tanzania. Nilishakuwa mtangazaji, nilishakuwa mwandishi wa habari, na toka napoanza mziki wake, nyimbo ya kwanza aseme namtafuta vitu gani vyote, nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nikimshuhudia. Nadhani pia wako baadhi ya wasanii wengi wa zamani wanaweza kushuhudia kitu kama hiko, na wengi walikuwa wamezoea kuniita kwa jina la DJ Warren. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu na nafahamu mziki ulipotokea, ulipo na unapoelekea. Ni kwamba tu inapofikia katika hatua fulani ya maisha, mtu unakuwa unasoma, unapanda level nyingine, unaenda kufanya kazi sehemu nyingine, mazingira mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu haikuwa swala ambalo ni gumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nimemfahamu, nimemwona akikua na nimeshakaa naye kuna kipindi. Kwa hiyo he's one, kwangu namuona ni kama mtu wa familia tu. Yeah, nje ya usanii. Kwa hiyo niko kwake as a brother, as a friend. Yeah.
Unique yake iko wapi ukiangalia wewe kama wewe, kwa sababu wewe ulivutwa na ulimwangalia Q Chief kwa jicho lingine sio la kawaida.
Unajua mpaka uamue kufanya kitu ni maana ulijifikiria na kuna kitu cha tofauti umekiona kwake. Kipi?
Kikubwa ni kuwa humble. Unajua kwenye maisha mimi ndo nachoona ni unique yake, kwamba his weakness is his strength, kwa sababu ile humble yake imeweza kumfanya kuweza kukubali na kuamini, kwa sababu kila mtu ana attitude yake katika maisha, na wasanii wako wengi na kila msanii ana attitude yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mwingine anaweza akaamua kwamba anakaza kwamba msimamo wangu ni huu, kwamba ni hivi, utaweka blame huku na kule, lakini tukiongelea ile humbleness yake ni kwamba ame accept na amekuwa katika mazingira ya kuweza kwamba ku learn and grow, kwamba this is my mistake, it's okay, nimeanguka hapa, najikunguta mavumbi, naendelea na safari. Ni kitu ambacho naona kwamba ni kikubwa na ni ushindi, sio maamuzi ya urahisi ambapo mtu yote ambaye anaweza akafanya kitu kama hiko. Yeah. Wengi tunakuwa tunapotea kwa kutokana na attitude zetu wenyewe, au kwamba kwa sababu tu ya kutokuwa na ile aibu kwamba nimeshasema hivi nitafanyaje, jamii itaniangaliaje, lakini he always trust na kusimama katika misimamo ambayo ni sahihi, na he's humble pale anapokuwa haelewi kitu anauliza, pale anapohitaji kujifunza anajifunza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona is great, na ni msanii ambaye ni unique. Yeah.
La mwisho kwa mashabiki wa muziki Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
La mwisho tunaomba tu kwamba waendelee kupokea na kutarajia kazi nzuri. Palipo na makosa tunakubali changamoto, tutakubali kuweza kurekebisha, lakini kwamba tukumbuke kwamba sisi wote ni mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye amekosea. Hata tukirudi katika vitabu vya dini, kuna yule mwanamke ambaye alikosa pale, na Yesu mwenyewe akasema kwamba wanaamini kwenye imani ya Kikristo kwamba kama kuna mtu ambaye anajua kwamba hajatenda dhambi aweze kumpiga jiwe yule mwanamke. Kwa hiyo what I believe ni kwamba tusiangalie makosa kwa sababu yeye ndio anaonekana kwenye kioo. Kila mtu ana makosa yake, hata kwamba wewe ambaye uko nyuma ya kamera una makosa, kwamba sio kwa sababu yeye amefanya dhambi fulani na wewe umefanya dhambi nyingine kwamba ukaona kwamba yeye si ni mdhambi zaidi yako wewe. Kwa kikubwa ni kwamba zaidi tuweze kumsupport, tupeane support, tuweze kukubali kazi ambayo anaifanya, ana mashabiki wengi wazuri, na kikubwa ni kwa kwamba siku zote kwamba kuna tofauti kati ya maziwa na tui. Kwa hiyo kazi yenyewe itajidhihirisha, mashabiki wenyewe wamekuwa wakimkubali na nyimbo zake nyingi zimekuwa zikiishi miaka na miaka. Mfano mzuri ni ule wimbo tu wa Mboni Chafukapo na jina official hali gani itaniita, ni kwamba ukiangalia kwa kipindi ambacho ameuimba ule wimbo kwa umri wake, ule wimbo ni kwamba binafsi naona kwamba umemzidi kwa umri ambao alikuwa nao. Ni wimbo ambao ungeweza kutoka katika kizazi cha sasa hivi, katika miaka ya sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba muone kwamba ni msanii ambaye alikuwa na uwezo wa kipekee na hajapoteza nuru yake, hajapoteza uwezo wake. Yeah, kwa hiyo tuzidi kumencourage, tuzidi kupokea kazi ambazo ni nzuri, basi naamini wengi watafurahi.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Simpeleke kijana mjini.
Amina, asante sana.
Bariki bana.
Asante. Asante sana.